Jina naitwa Happy Lameck. Ni mkazi wa kwa mrefu kwa sasa, ambapo zamani nilikuwa naishi Ambureni na familia yangu, nikimaanisha kwamba mimi nilikuwa mke wa marehemu Silas Gideon Ndosi, na kulingana na taarifa ambazo zilikuwa mtandaoni kwa kifo cha utata wa kifo cha aliyekuwa mume wangu ambacho kimetokea tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2024 na maziko kufanyika tarehe 18, ambayo pia kwa bahati mbaya sikuweza kuyashiriki kama mke wa ndoa pamoja na watoto wangu kwa sababu za kifamilia. Mimi na marehemu aliyekuwa mume wangu ndugu Silas Gideon Ndosi alibarikiwa kupata watoto wawili wa kiume. Mtoto wa kwanza tulibarikiwa mwaka 2012 ambaye kwa sasa ana miaka 12, na mtoto wa pili wa 2020 ambaye huyu alizaliwa baada ya kubariki ndoa. Katika maisha yetu marehemu Silas Gideon Ndosi tulipendana mpaka tukaamua kufunga ndoa, lakini familia ilikuwa ni changamoto kwa upande wetu, namaanisha familia upande wa mume. Kwa ujumla tu ni kwamba ni watu ambao hawakupenda sisi tuishi pamoja. Kwa hiyo kupendana kwetu ilikuwa ni kikwazo kwenye familia kwa ujumla, kuanzia mama na mabinti zake pamoja na vijana wake wa kiume. Siwezi kuongelea kwa undani sana, lakini kwa ujumla ndio hivyo kwamba tulikuwa tunapendana mpaka kufikia kufunga ndoa. Hatukulazimishwa na mtu, tulipendana. Na hata kuachana kwetu, migogoro asilimia kubwa ilikuwa inatokana na familia ya upande wa mume wangu. Mimi na yeye tukiwa wawili hatukuwa na tatizo. Na hata baada ya kuachana kwetu tulikuwa bado tukikutana tunaendelea kushiriki chakula cha pamoja na kusaidiana kwenye mambo ya kimaisha hapa na pale, maana mwenzangu yeye alikuwa na changamoto kwa sababu hakuwa na ajira. Mimi ni mwajiriwa. Kwa hiyo akiwa na changamoto akiniambia nina shida, kama mzazi mwenzangu nilikuwa namsaidia. Lakini baada ya kutokea tatizo la mpaka kufikia umauti, mimi sikuwa najua chochote mpaka ilipotokea na kupata taarifa kutoka kwa majirani kwamba mwenzangu amefariki ghafla, kwa sababu ni kweli hakuugua na sikusikia tatizo lolote kabla ya umauti kumfikia. Lakini cha kushangaza, ile siku ya alivyofariki mwenzangu, kitu ambacho kilinishtua sana na kiliniumiza kwa asilimia kubwa sana, aliyekuwa shemeji yangu anaitwa Benjamin Gideon Ndosi alitumia chombo hiki hiki cha habari Kusaga TV, online TV, kuongea habari ambazo si za kweli na kusema kwamba mimi ndiye nimehusika na kifo cha aliyekuwa mume wangu. Habari hizi mimi ziliniumiza sana kwa asilimia kubwa, ukizingatia teknolojia huwa haisahau. Na mimi ni mama, nina watoto, naamini kuna leo na kesho kwenye haya maisha. Wale watoto wangu sio mawe, wanakuwa. Watakuwa watakuta hizi habari kwenye mitandao. Watakuta ile familia ilisema kwamba mimi ndiye nimehusika kumwondoa baba wa watoto wangu duniani. Mzazi yeyote hataweza kufurahia kitu kama hiki, kwa sababu kwa kweli sio kitu kizuri. Halafu sasa bora ingekuwa ina ukweli, ni habari ambayo haina ukweli wowote. Na ndio maana hata baada ya habari hizi kusambaa, mimi sijawahi kuulizwa, sio polisi wala sio chombo chochote cha usalama wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawahi kuhojiwa popote wala sijawahi kuulizwa na mtu yeyote kwamba Kama kuna namna yoyote nimehusika na mauaji yale. Kweli mimi siwezi kusema kwamba ni wao au ni nani, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui, mpaka sasa hivi sijafahamu nini chanzo halisi cha kifo cha aliyekuwa mume wangu mpaka sasa, na wao hawajaweka wazi kama familia, kwa sababu siku marehemu alifariki familia ilisimama kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba mimi ndiye nimehusika. Na aliyesema hivyo ni aliyekuwa shemeji yangu anaitwa Benjamin Gideon Ndosi, na mama yake pia alihojiwa akasema wanadhani labda chanzo ni mgogoro. Lakini tu nirudi nyuma kwamba mimi sikuwa na mgogoro na mume wangu. Aliyekuwa na mgogoro na sisi, mimi pamoja na mume wangu, ni aliyekuwa mama mkwe wangu anaitwa Mary Gideon Ndosi. Yeye ndiye alikuwa na kesi na sisi mahakamani, alitushtaki mimi pamoja na mume wangu. Na baada ya kutushtaki, kosa la kutushtaki ni utekelezaji baada ya amri ya mahakama ya kusema tugawane mali ambazo ni chumo la ndoa ya mimi na aliyekuwa mume wangu ambaye ni Silas Gideon Ndosi. Basi baada ya mahakama kutoa amri ya mali zile kuuzwa ili tugawanyiwe kwa asilimia ambazo mahakama imeona ni sawa, yule mama alienda mahakamani akasema zile mali zote ni mali zake yeye pamoja na aliyekuwa mume wake ambaye ni marehemu tangu 2019 mwezi wa 8. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, nyumba ambayo ndo tuseme ni ya thamani kwenye lile eneo ni nyumba ambayo niliijenga mwaka 2020 mwanzoni kabisa kipindi cha corona, mwezi wa pili mpaka wa tatu. Nyumba hiyo nilijenga mimi peke yangu kwa pesa zangu mwenyewe ambazo nilizikusanya kwa kazi yangu ya kuajiriwa. Nilikuwa nafanya kazi katika kampuni ya Tigo kuanzia mwaka 2012 mpaka 2019, na 2019 nikapata contract kutoka kampuni ya Vodacom. Nikaondoka Tigo kwenda Vodacom na mpaka sasa hivi niko na Vodacom. Pesa hizi ni jasho langu, ni makusanyo yangu, ni akiba zangu ambazo nimezikusanya kwa zaidi ya miaka 10. Nikiwa peke yangu mimi nimerudi kwenye, tumekuja kubariki ndoa mwaka 2020. Miaka kuanzia 2012 mpaka 2019 nilikuwa peke yangu. Huyu mwanaume tulizaa mtoto akanitelekeza. Na chanzo cha kunitelekeza ni mama yake na kaka yake ambaye anaitwa Barakaeli Ndosi. Walinifukuza pale nyumbani mimi nikiwa mjamzito wa mtoto wangu huyo wa kwanza aliyezaliwa mwaka wa 2012. Nilivyofukuzwa mimi nikaondoka, nikaenda kujitafuta, nikaenda kuongeza elimu, maana kwa kipindi hicho nilikuwa ndo tu nina elimu ya form 4. Nikajitahidi wakati nafanya kazi, nikajiendeleza kimasomo mpaka nikapandishwa cheo kazini. Nilipopandishwa cheo nikaendelea kukusanya pesa zangu kwa muda wote huo. Mwanaume akaja kunirudia 2019, na sio yeye, ni baba mkwe wangu. Kabla hajafariki aliniita hospitali ya Patandi ambayo iko Tengeru wakati anaugua. Nilivyoitwa baba akanisihi kwamba nirudi kwenye familia kwa sababu mwanaume yule ana watoto kwa wanawake tofauti tofauti. Lakini kati ya wale wanawake aliozaa nao, wakati huo alikuwa tayari amezaa na wanawake watatu tofauti, ambaye mmojawapo ni mimi na wengine wawili. Ila baba yake alimwambia achague kati ya wale wanawake watatu yupi anaweza kurudi nyumbani na kulea wale watoto kwa upendo. Mimi baba alivyoniita sikuweza kuwa mbishi. Na ukizingatia kwamba baba ameniita akiwa katika hali ya ugonjwa, ilikuwa kama ni will. Kwa hiyo usia. Anaongea na mimi akiwa kwenye kitanda cha hospitali mbele ya aliyekuwa shemeji yangu ambaye anaitwa Benja, ambaye kwa sasa ukimwambia akiri hicho kitu hawezi kukiri kwa sababu tayari amegeuka kuwa adui. Yeye pamoja na mimi, baba alitoa kauli hizo kwamba mimi nirudi bomani kulea familia, akiamini kwamba mimi ndiye mwanamke ambaye nilikuwa na uwezo wa kulea watoto kwa upendo kuliko wale wanawake wengine wote. Lakini cha ajabu, mimi nilipomaliza kuongea na baba, Baba hakuongea tena na mtu. Ilikuwa saa 1 tarehe, sikumbuki vizuri ilikuwa tarehe ngapi, ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 mwaka 2019. Nakumbuka kwa sababu sikuwa Arusha wakati napigiwa simu, na aliyenipigia simu ilikuwa ni huyo huyo Benjamin, mtoto wake wa kwanza. Nilikuwa Dar es Salaam kwenye harusi ya mdogo wangu wa kike. Nikapigiwa simu usiku nikiwa ukumbini, nikaambiwa baba mkwe anaumwa, ana hali mbaya sana, anahitaji kukuona. Asubuhi yake nikapanda gari alfajiri saa 10 za usiku, nikapanda magari yanayoenda Nairobi ili nimuwahi baba. Nikafika nikaongea naye, akaongea aliyoyaongea, na aliongea mbele ya huyo mtoto wake, hakukuwa na siri. Mimi nikamkubalia, nikiexpect kwamba yule baba anaongea akiwa anaumwa. Lakini tukio la mwisho nililotendewa mimi na familia yake halikuwa zuri kwa upande wangu. Ananiomba msamaha. Kwanza aliniomba msamaha kabla hajaniambia nirudi. Akaniambia naomba nisamee mimi kwa niaba ya familia kwa kile ambacho tulikukosea miaka ya nyuma. Sasa kwa sababu ni mtu yuko kwenye hali ile, huwezi kubisha wala uende kwenda against. Kwa mimi nikawa nakubali kila anachoniambia, namwambia sawa baba. Utarudi nyumbani? Ndio baba, nitarudi. Lakini moyoni mwangu sikuwa naamini kama ule baba ataenda kufariki. Nilikuwa najua yule baba anaumwa atapona, manake alikuwa haiko serious hivyo. Kwa hiyo niliamini atapona na nitakuja kumuuliza swali kwamba siku moja hivi ningekuwa mimi ni binti yake aliyenizaa yeye kama baba yangu, je, angeruhusu mimi nioane na mtoto wa kiume ambaye familia yake imenitendea unyama kama ule? Kwa sababu baada ya kunifukuza kipindi hicho mimi nilienda niliteseka sana, nilikuwa sina maisha, sina kazi. Niliishi na mtoto kwenye mazingira magumu sana ambayo mbele yako ndugu mwandishi siwezi kuelezea kila kitu. Ni historia ndefu ambayo inaumiza. Basi baada ya kukubaliana naye kwa maana ya kwamba akipona nitakuja kumuuliza kwamba yeye angeruhusu mimi niolewe, yule baba hakupona. Nilivyoachana naye ilikuwa saa 1 jioni pale hospitali. Bahati mbaya sana, usiku wake wa kuamkia kesho asubuhi, simu ya kwanza kuniamsha ilikuwa shemeji yangu Benja. Akanipa taarifa mbaya ambazo ni za baba kufariki. Kila kitu kiliniumiza sana na kilinipa wakati mgumu kwamba sasa nimeshakubali kwamba narudi kwenye ile boma, kwa maana ya kwamba sio kukubali ya kutoka moyoni kwamba nilikuwa nataka kurudi. Nilikubali ya kumkubalia ili baba asijisikie vibaya wakati anaumwa. Baba ni mzazi. Nilimtii kwa sababu ni mtu mzima na mimi kwetu na wazazi. Huwezi kwenda kinyume na kitu mzazi anakuambia. Alivyofariki, nikapiga simu nyumbani kwetu kwa mama yangu mzazi, nikampa zile taarifa. Nikiwa nalia sana, nikamwambia mama, kinachoniumiza kufariki ni kifo ni njia yetu sote kama binadamu. Kinachoniumiza ni ile ahadi niliyompa yule baba kwamba nimemwahidi nitarudi kwenye lile boma. Mimi nitaenda kuishi vipi kwenye lile boma ambalo lilishanifanyia unyama kama huo miaka ya nyuma? Mama akaniambia kwa sababu umemwambia yule baba utarudi, huna namna. Nilikiri, nilimwambia ni kweli, nilimwambia nitarudi na amefariki. Sina namna ya kwenda kumwambia baba hapana. Basi nikaamka nikaenda msibani, tukashiriki shughuli za msiba kuanzia siku hiyo ya kwanza mpaka siku anazikwa. Na baada tu ya baba kuzikwa, nililazimika kurudi bomani. Nilikuwa nimepangisha Mbauda kipindi hicho. Nilivyorudi bomani maisha yakaendelea. Nikajitahidi sasa kurudisha upendo kwa aliyekuwa mume wangu, kutengeneza kwamba sasa tayari imeshakuwa, sina tena namna. Tukaishi tulivyoishi. Mume wangu kwa kipindi hicho alikuwa ananipenda sana, akakiri kwamba amejirekebisha na makosa yake ya miaka ya nyuma. Akaniomba tubariki ndoa na nikamsihi kwamba asiharakishe kwa sababu by the time being nilikuwa tayari ni mjamzito wa mtoto huyo. Nina mtoto wa miaka 4 sasa, ambaye ndo nilikuwa mjamzito kipindi hicho. Nikamuomba mume wangu kwamba naomba nijifungue ndo tuje tubariki ndoa, lakini mume wangu akakataa kata kata. Yeah, babake alikuwa na wish sana aoe, awe na mwanamke wake waishi kwa heshima, apate haki zote kama mke, kama mume halali wa yes.
Aishi pia kwenye maisha ya Ukristo, ni wishes za baba yake wakati anaishi naye. Na ukiangalia pia na historia yake ilikuwa sio nzuri sana, amezaa na wanawake huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba akiendelea kuishi vile itamsumbua baadaye, kwamba sasa ametuzalisha ndio, lakini hakuna aliyewahi kuolewa akapewa heshima ya mke. Kwa hiyo yeye pamoja na mengine yote akaniambia ananipa heshima ya kunitofautisha na wale wanawake wengine ambao amezaa nao, anitofautishe kwa sababu mimi ni tofauti na wao. Basi kweli ile ndoa akaiforce jinsi alivyoforce. Mimi sikuwa nataka ndoa by the time being, kwa sababu pia sikuwa vizuri. Unajua sisi tukiwa wajawazito pia tuna changamoto nyingi ambazo tunakuwa tunazipitia. Kwa hiyo sikutaka, ila yeye aliforce na mimi nilikuwa msikivu kwake kwa sababu alikuwa mume wangu. Kwa hiyo tukabariki ndoa nikiwa hivyo hivyo mjamzito. Lakini cha kushangaza, familia kama familia haikupenda sisi tuoane. Nikimaanisha kwamba hata kwenye shughuli yetu ya harusi, mashemeji zangu pamoja na wifi mkubwa hakushiriki kabisa. Mama na wifi mdogo na wake wenzangu walikuja, yani ile basi tu ile aibu, sasa jamii ya pale itawatazamaje na nini. Wakaja hivyo, lakini hawakuwa happy. Yani hata saizi nikakuletea CD yangu ya harusi utagundua kwamba hawakuwa na amani na kile kitu. Na kile kitu kilimuumiza sana aliyekuwa marehemu mume wangu. Kwa sababu tuko ndani ya kanisa, ni mke na mume na wadhamini wa ndoa. Bwana harusi anaambiwa ndugu za bwana harusi wasimame wampongeze mtoto wao. Bahati mbaya hapakuwa na mtu wa kusimama nyuma ya bwana harusi. Kile kitu kilimdiscourage sana. Lakini hatukuwa na namna kwa sababu yeye alipanga tarehe ya harusi na hakutaka kwenda against na ile tarehe, na hakutaka kupingwa, na hakutaka kusikia cha mtu mwingine yote. Alisema nimepanga nitafunga ndoa tarehe fulani na itakuwa hivyo. Na kweli akasimama na ikawa hivyo. Mahali tunakuja kutofautiana na yule bwana mkubwa ambaye ni shemeji yangu huyu Benjamin Gideon Ndosi. Huyu jamaa kwenye masuala ya hela sio mwaminifu. Yaani tofauti ilipoanzia mpaka saizi ni uadui hivi. Kitu cha kwanza alikuwa anapokea michango wakati wa maandalizi ya harusi yetu. Zile hela zikawa zifiki. Anapokea pesa hatufikishi sisi wahusika, au sisi tunampa kama kaka mkubwa tukiamini kwamba ni mtu mkubwa kwenye familia. Bwana, chukua hizi hela peleka kalipie ukumbi kiasi fulani. Unampa labda 400,000, nenda kapeleke ukumbini. Zile hela hazifiki inavyotakiwa, anakula kiasi anafikisha kiasi kingine. Kwa hiyo unajua labda umetoa shilingi 500,000 za ukumbi, unadaiwa labda 300,000, unapeleka zile 300,000 za kumalizia, mwenye ukumbi anakuambia bado pesa zililetwa kiasi fulani. Sasa si lazima urudi kwa ule mtuma kwamba mbona zile hela hazijafika kama nilivyokuambia. Mna tofauti, mnaanza sasa kugombana. Naomba kwani lazima? Kwani lazima mimi nitakulipa bana. We fanya ufanye utakavyofanya, lakini mimi nitakulipa. Sasa unajua lazima utofautiane naye kwamba sasa wewe ni mtu mzima, nimekwambia chukua hizi pesa peleka sehemu fulani. Mimi naamini wewe ni mtu mzima, zitafika salama. Sasa linapokuja swala kwamba zile pesa hazifiki zinavyotakiwa, alafu mbaya zaidi kufika sio tatizo. Umezitumia, toa basi taarifa kwamba jamani, zile pesa mlinipa kweli 500,000, nimetumia 50,000, nilikuwa na emergency fulani. Inaeleweka. Ni ubinadamu, hakuna mtu ambaye. Tuna nyumba mbili pamoja na shamba la migomba, lile eneo la shamba pale nje. Hataki kuulizwa, anakuambia mimi ni mkubwa. Kwa hiyo kile ndo kimeleta tofauti. Kitu kibaya zaidi ambacho kilifanya mpaka akawa haelewani na marehemu mpaka hatua ya mwisho, mpaka umauti unakuja kumfika. Mume wangu alikuwa haelewani na familia yake kabisa. Kwa kaka mkubwa ambaye ni Benjamin Gideon Ndosi, alikuwa ananitongoza. Mimi ni shemeji yake, nimeolewa na mdogo wake wa damu, tumbo moja. Mara ya kwanza nilivumilia, nikawa namwambia sio sawa, sio sawa. Mimi huwa sina tabia kufuta message kwenye simu yangu. Mwisho wa siku nikaona kama inavuka mipaka. Mimi nafanya kazi mjini. Ananiambia naomba ukitoka kazini niambie nipande mjini tukutane.
Andaa chumba, eti mimi niandae chumba nilipie kwa pesa yangu, alafu yeye aje mimi nilale naye chumbani. Alafu jioni kila mtu apande aisi yake, turudi nyumbani mdogo wake asifahamu. Nikamwambia mimi siwezi, mimi ni mwanamke, nimeolewa kwa utaratibu wote, najitambua, nina mume. Mume wangu ni mdogo wako. Hiyo dhambi, hiyo laana mkifanya leo haitaishia kwangu, nina watoto, itaendelea kwenye kizazi changu. Sipo tayari. Tukagombana sana, nilivyoona anavuka mipaka nikamuonyesha mdogo wake zile message, zile chatting zangu mimi na yeye. Nilivyomuonyesha ndo chanzo sasa, ndo ikawa hawaelewani tena na aliyekuwa marehemu mume wangu. Nikamwambia sasa, kama wewe kaka yangu unathubutu kunifanyia kitu kama hiki, vipi kuhusu watu wa nje? Mtu wa nje atanifanyia nini kama unathubutu kama ndugu yangu wa damu? Kwa hiyo wakawa hawana maelewano. Yule kaka alivyojua mdogo wake amefahamu mimi nimesema ukweli, akatuchukia jumla, mimi pamoja na mume wangu.
Kwa uadui ukaanzia.
Uadui mkubwa sasa ukaanzia hapo. Yule anakuwaga fundi fundi umeme. Wakati mimi nafanya ujenzi, kwa sababu sasa hizo tofauti, sikuweza hata kumpa kazi ya umeme. Lakini akaja mke wake siku moja asubuhi ananililia. Ananiambia hivi mamdogo, ananitaga mamdogo, maana mimi ndo mwali wa mwisho kwenye ile boma. Hivi mamdogo, kweli unathubutu kumpa fundi mwingine kazi ya umeme na mume wangu shemeji yako yuko hapa tunalala njaa? Wewe unaona ni sawa? Basi fanya kwa ajili yangu kama huwezi kufanya kwa ajili yake. Nikamwambia nitampaje kazi mtu ambaye hatusemeshani? Nikimsalimia haitiki, naanzaje? Nampaje hiyo kazi? Akaniambia wewe usijali kuhusu salamu, wewe niambie sasa hivi. Mimi nikamwambia aje afanye kazi. Nikajikaza kwa sababu pia nilikuwa kuna na, yani mimi kwa asilimia kubwa nilikuwa na support familia ambayo nilikuwa na support kuliko zote kwenye ile boma ni familia ya shemeji yangu. Yani kwa ajili kwa maisha kwa ujumla, matatizo ya maisha yapo mengi, ila yani seme yule saizi hata akitamka neno gani baya haliwezi kunipata kwa sababu nimewabeba kwa muda mrefu sana kama familia. Na walikuwa na changamoto nyingi mno kuliko wote tena kwenye ile familia. Basi baada ya kuniambia hivyo nikasema anyway, fundi alishachimbia chimbia zile za kuchimba za umeme, nikamwambia aje amalizie wiring. Akafanya wiring, nikamlipa pesa. Tena akafanya kwa shida mpaka tukawa tunagombana, maana mimi huwa nalipa cash. Tumekubaliana kazi ni 250,000, nakupa cash na kudai kazi. Sasa yeye si na ushemeji, kwa hiyo akawa hafanyi kwa wakati mpaka unatofautiana naye tena kwamba kwa nini sasa umalizi kazi yangu. Basi hivyo hivyo kwa shida hivyo akaja akamalizia, tukahamia nyumba, tukawa tunaishi. Baada ya ile nyumba mimi nimeishi mwaka mmoja. Yaani nimejenga nyumba, nimeishi mwaka mmoja tu. Na huo mwaka niliuishi katika mazingira magumu sana, kiasi kwamba nilifikia hatua nilitaka mpaka kunywa sumu mimi peke yangu nife, niondoke kwenye dunia.
Lakini wewe na mume wako hamkuwa na tatizo.
Mimi na mume wangu hatuna changamoto. Yaani changamoto ilikuwa ni ndogo ambayo ni ya kibinadamu, ambaye mimi kama mwanamke ambaye najua maana ya maisha nisingeweza kuondoka kwa sababu ya mwanaume wangu kunywa pombe.
Kila familia
Ilikuwa inavumilika. Changamoto ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu ni ya kupigwa vita na familia ya mume yote kwa ujumla. Yaani mama anakuchukia, wifi anakuchukia, shemeji anakuchukia, mke mwenza anakuchukia. Unajua ile yale mazingira ambayo kwenye jamii nzima unajikuta umesimama peke yako. At first time mume alikuwa upande wangu, alikuwa anaelewa kwamba familia yake iko hivyo, kwa hiyo the only person ambaye alitakiwa kuwa upande wangu ni yeye. Yeye akishindwa kuwa upande wangu mimi nisingeweza kusimama mwenyewe. Lakini ilifika hatua na yeye akachoka kukaa upande wangu, akageuka akakaa upande wa familia yake. Kwa sababu wao ni wengi, sisi ni wawili. Usisahau kwamba nyakati zote hizo tunavyoishi, yule mwanaume yuko na watoto wake wa nje ya ndoa. Mimi I'm the only one who is taking care of everything kwenye family. Ukianzia yeye mwenyewe, kwa sababu hana kazi, hafanyi kibarua chochote, na akifanya kibarua kikamuingizia shilingi 5,000 arudi nyumbani, kwa sababu alikuwa anakunywa sana pombe. Akipata kila kidogo anahama nyumbani. Haya, wakati tunapendana mimi mwenyewe nilikuwa nikipata mshahara wangu ukiingia namgaia. Namwambia babangu, yes exactly, nilikuwa nafunika.
kwa ulikuwa unamtunza kama mume wako.
Ni mume wangu, tumependana, tunaishi, sitaki atoke nje aibike. Kwa hiyo nilikuwa namkatia fungu kabisa, namwambia baba mshikai, ukikaa na wanaume wenzio wakiagiza kahawa usishindwe na wewe kuagizia. Leo wataagiza wao, kesho utaagiza wewe, wasikuchoke wewe kila siku kuagiziwa. Kwa hiyo nikawa namgawa some amount kwenye mshahara wangu. Lakini ilifika hatua baada ya uharibifu kutokea, akawa amegeuka upande wa ndugu zake, zile hela akawa anakuja kuchukua kwa nguvu. Akijua nitarengwe mshahara, anakuja ananipokonya kwa nguvu, anaondoka anahama nyumbani. Anaenda kulewa huko, anaweza asirudi nyumbani wiki 2, wiki 3. Wakati huo akienda, labda ameenda kwa mwanamke. Ata simu yake itatumika mimi kupigiwa usiku wa manane. Alafu atakayeongea ni mwanamke ambaye yuko naye. Aniambie, wewe si umeolewa, lala na vyeti vya ndoa. Mume wako niko naye mimi na ninatamba naye. Ile bado ilikuwa sio swala la mimi kuivunja ndoa yangu au kuondoka kwenye ndoa, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ni perfect. Wanaume wote wako hivyo. Unaweza leo ukaondoka kwenye ndoa yako ukakimbia kwamba kwa sababu mume wako anachepuka, alafu ukaenda kuwa mchepuko wa mume wa mtu huko nje, which is not good thing. Kwa hiyo nilivumilia yale yote nikaamini kwamba ipo siku atakuja, atatulia, ataona tu yote ni ya kupita. Lakini kwa bahati mbaya zile pombe pamoja na familia zilimfikisha pabaya, akawa amegeuka, akawa ananidhuru sasa, ananipiga. Alipofikia kunipiga, kwa kweli mimi sikuweza tena kuvumilia. Niliona sasa akija kuniumiza na mimi ndo breadwinner, mimi ndo nihakikishe watoto wanasomaje, wanakulaje, wanaishije, itakuwa sio sawa. Alishawahi kunipiga siku moja mpaka nikalazwa hospitali. Na hakujali nilivyolazwa. Bado akaendelea na mambo yake huko. Mimi nikapelekwa na majirani hospitali mpaka nilipopata nafuu nikarudi nyumbani. Nikaendelea na shughuli zangu. Na sikumkatia tamaa. Kabla ya migogoro kuzidi nilishamfungulia biashara pale nyumbani. Niliona kwa sababu mimi nina ajira, mume wangu hana kipato na hana kazi. Na kila akijaribu kutafuta ajira hapati, kwa sababu pia background yake sio nzuri sana, ni mbabe mbabe, ni mtu wa kupigana pigana. Kwa hiyo pia kuheshimu kitu cha mtu ni ngumu. Kwa mfano kipindi ni dereva wa malori, unaweza kumpa gari lako na asilete mahesabu vizuri inavyotakiwa baada ya kazi, na bado akakuletea shida ukimuuliza kwamba kwa nini hizi hesabu hazijakaa vizuri. Kwa hiyo kutokana na ile habit, matajiri wengi walikuwa wanaogopa kufanya naye kazi, hawampi kazi.
Ikawaje, tuanzie hapa. Ikawaje sasa mkaenda mahakamani kuvunja ndoa?
Haya sasa swala la kwenda mahakamani ni baada ya mimi kushindwa kuishi naye, nikaondoka nikaenda kupangisha, nikaondoka na watoto wangu. Nilivyoenda kupangisha, mashemeji zangu wakinikuta sehemu kama nimekaa na marafiki tunapiga story jioni ile nimetoka kazini, wanaleta vurugu, especially Barakaeli Ndosi, kaka yake ambaye ndio yule aliyekamatwa wakati amefariki, yule kaka yake ana uwezo wa kuja kunifanyia vurugu katikati ya watu, of which mimi sina relation naye kabisa, wala hatujawahi kuelewana hata wakati naishi na mume wangu, kwa sababu naweza kusema yeye ndo sababu ya chuki iliyopandwa kwenye familia hata kabla sisi hatujafikia kuoana. Yaani sisi tukiwa kwenye process ya uchumba na mume wangu, yeye alienda akapanda chuki kwa sababu zake binafsi ambazo sitaweza kuzieleza mbele ya kamera yako.
Mkaenda mahakamani
Baada ya kuona zile vurugu sasa, mbona ana overreact kwamba mimi niko na maisha yangu, nimetoka kule kwao, nimepangisha, nahangaika na watoto wangu peke yangu, siombi chakula kwa mtu, kila kitu is on me, alafu still nashindwa kukaa mezani kunywa soda na marafiki kwa amani. This is not right. Kwa hiyo nikajaribu kushauriana na familia yangu, mama yangu, ndo nikaenda sasa kufuata process ya kuvunja ndoa ili niwe free at all, niepukane na ile mateso ya ile familia, kwa sababu sasa kama nimeshaondoka na kinacho hapa kiburi ni nini, labda ni ile ndoa, ngoja nivunje na hii ndoa ili niwe na amani kabisa.
kuepukana na mateso.
Basi ndo Fuata process jinsi zinavyotakiwa, nikaenda ofisi ya kata, baraza la usuluhishi, akaitwa pale, akaja akahojiwa. Na katika mahojiano siku zote, na hata vyeti hivyo zile fomu ukifuatilia kuanzia mwanzo wa kesi yetu mpaka siku hukumu inatoka kule mahakamani, mume wangu hakuna mahali amewahi kutamka kwamba ana shida na mimi. Siku zote amekiri akisema huyu ni mke wangu, nampenda sana na natamani kama ikiwezekana angerudi nyumbani tulee watoto. Lakini na mimi nimeshindwa kwa sababu na yeye pia hakuwa mwanaume wa kuweza kusimama kwenye nafasi yake kama mwanaume. Angekuwa amesimama nisingeweza kuondoka. Ningeendelea kuvumilia kwa sababu nilikuwa na kwangu, hatushei kitanda, hatushei vyakula, hatutegemeani, mimi nina njia ya kuingia kwangu, yani nilikuwa na uwezo wa kuishi pale kama tu yeye angekuwa upande wangu. Ila ilifika hatua na yeye hakuwa upande wangu, ndio maana mimi nilishindwa kuishi pale. Basi ndo kilichopelekea mimi nikafikia kuvunja ndoa.
Kwa hiyo mlivunja ndoa mwaka gani?
Ndoa imevunjwa rasmi mwaka 2023 mwezi wa 9 tarehe 26.
Kwa hiyo kila mtu akawa sasa kivyake.
Na kila mtu akawa kivyake officially.
Wewe ukatoka ukaenda kupanga.
Mimi nilishapanga toka 2022 mwanzoni Januari kugawanya mali, na hawakufahamu kwamba hivi vitu vinaenda sawa, kwamba mtu akivunja ndoa lazima kuna mgawanyo wa mali. Sisemi wao, hata mimi binafsi sikuwa najua kwamba ukivunja ndoa ni lazima mgawane kile ambacho mmekipanda pamoja, mmekitafuta pamoja, au kama chumo la ndoa. Mimi sikuwa najua. Kwa hiyo ndo nikapewa elimu tukiwa pale pale mahakamani kwamba ndoa ikivunjwa mambo ni matatu. Kuvunjwa ndoa kunaendana na kugawana mali, kunaendana na uangalizi wa watoto. Baada ya kufahamu hilo, baada ya hukumu kutoka, mahakama ikaamua zile nyumba ziuzwe tugawanyiwe. Mume wangu yeye hakuwa na shida na hilo. Wakanyanyuka familia, na hata ukirudi kwenye interview yako na Benjamin Gideon Ndosi, kuna mahali alisema tulikata rufaa, alafu baadaye akashtuka akasema hapana, bwana mdogo akakata rufaa. Sio kweli bwana mdogo alikata rufaa, ni wao kama familia walikuja wakakata rufaa. Nasema hivi kwa sababu gani? Wakati wamekata ile rufaa waliweka wakili. Yule wakili aliyekuwa mume wangu marehemu Silas Gideon Ndosi, mpaka siku yule wakili anakuja kuchukua dokumenti mahakama ya mwanzo kupeleka mahakama ya wilaya kwa ajili ya rufaa, walikuwa hawafahamiani. Kwa hiyo anakuja pale mahakamani anauliza, wewe ndo wakili wangu? Na wakili anauliza, wewe ndiye Silas Gideon Ndosi? Kwa hiyo na mimi nikajua pale hawa watu ndo kwanza wanakutana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wakapambana walivyopambana, baada ya ile rufaa bado nikashinda ile rufaa yao. Japo aliniwekea wakili, mimi sikuwa na wakili, mimi niliomba haki za binadamu anisimamie kwa sababu pia sina uwezo wa kuweka wakili. Basi nilivyoshinda mahakama ya wilaya wakachelewa kukata rufaa. Walikuwa wanataka kukata rufaa wakachelewa. Muda ulivyoisha mimi nikaomba utekelezaji ufanyike. Nilivyoomba ule utekelezaji, yule mama akapinga ule utekelezaji, mama mkwe Mary Gideon Ndosi. Alivyopinga utekelezaji, ile issue ikaenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya mwanzo alipinga utekelezaji. Alivyopinga, tukaendesha kesi mahakama ya mwanzo tukamshinda kwa sababu kesi yake haina mashiko. Kesi ya kudai mali sio kesi. Ni imeambatana pamoja na talaka, ambao hata kwenye fomu ukiangalia imeandikwa madai ya talaka namba 33 ya mwaka 2023. Yaani iliambatana wakati hukumu inatoka kwamba kuanzia leo fulani na fulani nyie sio mke na mume. Na uamuzi wa mahakama yani matamko yalitolewa the same same date kwamba kuanzia leo officially Happy na Silas sio mke na mume, na kwa chumo la mali ambazo ziko pale nyumbani mtagawanyiwa kwa 70% kwa 30%, ambao mimi nitachukua 70, mwanaume atapewa 30, na ina categories ndani kwamba pale tuna nyumba mbili, kwamba kwenye nyumba kubwa ambayo nilijenga mimi yeye alikuwa anapewa 30% na mimi nilikuwa nachukua 70, kwa sababu ile nyumba nilijenga mwenyewe na yeye alithibitisha mahakamani. Alafu kwenye nyumba ndogo ambayo mimi nilimkuta nayo nikairenovate ndo tukaishi kabla ya kujenga nyumba kubwa, Mimi nilikuwa nimepewa 30% na mahakama, yeye 70. Kwa hiyo ilikuwa categorized kwenye hizo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa siku hiyo hiyo ya hukumu ambayo ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2023.
Kwa hiyo ndio mama akaenda kupinga.
Sasa baada ya familia kujua kumbe mwanzo walikuwa wanajua tunaachanishwa tu alafu kila mtu aishi maisha yake, maana malengo yao yangetimia kwamba tumeweza kuachanisha, maana ndio ilikuwa lengo toka mwanzo. Kwa hiyo tu wameshaachana, basi wao wanafurahia si kuachana. Kumbe kwenye ile kuachana kuna haya yanayofuatana ya mgawanyo wa mali na uangalizi wa watoto ambao familia haiku consider.
Kesi ikasikilizwa.
Kesi ikasikilizwa. Walivyoona kwamba kuna cha mgawanyo wa mali ndio wakakata rufaa, na kwenye rufaa yao hawakupinga kuvunjwa kwa ndoa. Walidili kwenye matrimonial contribution kwamba hakuna mali za kugawanywa, mali ni za nani? Ni za mama na aliyekuwa baba marehemu.
Kwa hiyo hawajataja hata ile nyumba ambayo umejenga wewe.
Sometimes wanataja, sometimes wanasema ni ya kwao. Kwa hiyo kuna upande hata ukirudi kwenye mahakama ya mwanzo kwenye maelezo yao kwa mashahidi, kuna mashahidi wanaokubaliana kwamba nyumba ni ya kwangu mimi na Asila, na kuna wengine wanasema nyumba ni za mama zote. Basi walipokata rufaa ndo maamuzi ya mahakama ya wilaya yakatoka tena, wakawa wameshindwa kwenye ile rufaa yao, ndo faili likarudi mahakama ya mwanzo kwa ajili ya utekelezaji. Baada ya siku 30 kupita hawajakata rufaa,
Ndio utekelezaji wa mahakama ukaanza.
ndo utekelezaji wa mahakama ukaanza. Sasa ule utekelezaji wa mahakama, no, kuna kitu hapo nimesahau. Mama aliomba revision baada ya muda wa rufaa kuisha. Revision ya yale madai yake kwamba mali tunazotakiwa kugawana sisi wanandoa sio zetu, ni za kwake. Siku 30 zikaisha kukata rufaa. Kwa hiyo wakati anataka kukata rufaa muda ulishaisha, akaomba revision. Alipoomba revision mahakama haikukataa, akapewa. Kwa hiyo tukaendelea kujibizana kwa maandishi. Bado tu ikaonekana hayana mashiko. Sasa inakuja kutokea ile hukumu, tukapangiwa tarehe ya hukumu ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 11. Sasa inakuja kutokea kifo cha marehemu kabla ile hukumu, siku 3 kabla. Marehemu anafariki tarehe 12, hukumu ni tarehe 15. Naelewa eh? Kwa hiyo hakimu aliahirisha kama mara 3 hivi bila kusoma hiyo hukumu. Hiyo mara ya 3 ndio yeye akaona ameahirisha sana, kwa hiyo hawezi kuahirisha tena, labda kwa sababu hiyo incident ya occasion na incident ya kifo. Akasoma hivyo hivyo tukio sisi hatupo. Kwa hiyo mimi sikujua, nilikuja kujua baada ya mazishi, nimeshakaa wiki 2 nyumbani ndo nikafuatilia nakala ya hukumu. Nikaenda nikasoma ile hukumu, nikaielewa kwamba tumeshinda mimi na marehemu. Tumemshinda mama.
Kwa hiyo mnatakiwa sasa irudi kwenye ile hoja msingi kwamba mgawane mali.
Inarudi sasa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo likatolewa faili mahakama ya wilaya, likarudishwa mwanzo kwa ajili ya utekelezaji.
Kwa hiyo kilichofanyika leo, mmeenda pale sasa na kwa kutekeleza nani?
Tukapangiwa baada ya kuomba utekelezaji, tukapangiwa tarehe ya mnada ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 12. Tarehe 19 kweli tukaenda pale na dalali wa mahakama anaitwa Alan Ruben Molel, lakini kwa bahati mbaya sana hatukuenda na askari polisi kwa ajili ya security. So familia ikaja tena ikavuruga ule mnada. Mama akaja akalialia pale na watoto wake Benjamin Gideon Ndosi na Barikieli Ndosi pia walikuja wakawa wanasema kesi ina rufaa na nini, wakawa wanavuruga, wanamwambia dalali aache kutangaza. Dalali akawaambia kama kesi ina rufaa, sisi tunapokea amri kutoka mahakamani, sio kutoka kwenu. Tunatakiwa tuletewe stop order. Sisi hata kama kesi iko mahakamani, hatuna kilichotuzuia sisi kufanya huu mnada. Sisi still tunafanya mnada kwa sababu hatujapata stop order. Basi tukaendelea kufanya, lakini wakawa wanavuruga wateja wanakuja kununua. Wanaongea pale, wanaongea uongo, wanasema nyumba imeachwa ina mjane, ina mtoto mchanga, sijui nini. Lakini ukiangalia hata leo wakati mama anapiga kelele pale juu ambao ni mara ya pili ya mnada baada ya wiki 2 ile ya kwanza kushindikana, mama bado hajawahi kumtambua yule mtoto wanayesema ni wa marehemu, maana hata mimi sijui kama ni wa marehemu. Wanasema marehemu ana watoto 4, sometimes 5, lakini kwenye msiba walisema marehemu ana watoto 4. Na hao watoto 4 ndo mimi ninaowatambua. Mimi nimezaa watoto wawili, Ambao ndo watoto wa ndoa. Kuna watoto wa nje ya ndoa wawili, amezaa na wanawake wawili tofauti, mwingine Mwarusha, mwingine Mmeru. Kwa hiyo hao mimi nawatambua. Na hao watoto mmoja hajulikani alipo, huu ni mwezi wa 11 au 12, toka mwezi wa pili mwaka jana. Mtoto wa kwanza kabisa wa marehemu mume wangu alipotea. Na ampotea kwenye mazingira ya kutatanisha kwa sababu inasemekana mara ya mwisho alichapwa na huyo shemeji yangu Barikieli Ndosi. Alimchapa mtoto akamdhalilisha hadharani, akawa amemvua nguo, akamtandika, akamdumbukiza kwenye mfereji wa maji pale nje, na ni mtoto mkubwa sio mdogo, mtoto wa form 3. Kwa hiyo baada ya mtoto kufanyiwa kile kitendo cha udhalilishaji, yule mtoto hajaonekana mpaka leo. Mpaka sasa hivi. Na mpaka tunavyoongea yule mtoto hajamzika baba yake. Na sio yeye tu, marehemu hajazikwa na mtoto wake wa kumzaa hata mmoja. Lile eneo lina square mita 1515. Nasemea eneo ambalo mimi naamini ni la kwetu, na kutokana na pia na dokumenti ambayo ninayo, ambayo na saini ya wanafamilia wote, akiwepo baba yangu mkwe marehemu, mama yule tena ameweka dole gumba kabisa, na watoto wake wote wa kiume, akiwepo marehemu mume wangu, aliyekuwa mume wangu. Tulikabidhiwa kwamba pale ni kwetu. Na mimi haya makabidhiano yalifanyika mimi nikiwa sipo. Niseme ndugu mwandishi, mimi nilikuta mkataba muhtasari wa kikao kilichokaa cha familia kwamba sehemu hii mpaka sehemu hii amepewa Benja kule uwanjani ambaye ni kwake anaishi. Hapa jirani amepewa Barikieli ambaye ni shemeji yangu wa pili, na hapa palipobaki ni pa mtoto wa mwisho ambaye ni Sila, na kiutaratibu wa Kimeru nyumbani huwa panabaki na mtoto wa kiume wa mwisho. Ndivyo imeandikwa kwenye ule muhtasari. Na kwa sababu ulikuwa una saini za wanafamilia wote pamoja na wazee wa ukoo na majirani wa lile eneo, mmoja wapo ni marehemu ambaye tunapakana naye upande wa juu, kwa sababu umeshafika pale unapajua. Mimi kuwekeza pale niliamini kwamba ni kwetu. Nisingezubutu kuweka nguvu yangu pale nikajenga nyumba yenye thamani namna ile wakati na mashaka kwamba lile eneo sio la kwetu. Mimi niliwekeza nikiamini kwamba ni kwetu kulingana na ule mkataba, na pia mimi ningewezaje kujenga kwenye eneo la mama bila ruhusa ya mama, na ana watoto wakubwa wa kiume pale. Sisi aliyetusaidia kukata migomba ni ule Benja, leo anayeongea vibaya namna ile. Ndo aliondoa migomba, jamani jengeni hapa. Hapa ni kwenu tumewapa, jengeni. Alafu leo wanasimama wanasema hawajawahi kutupa. Na kwa nini kama hawajawahi kutupa, hawajawahi kulalamika mahali popote, iwe ni serikali za mtaa au polisi au baraza la ardhi kata au wilaya? Kwa nini hakuna complaint popote ya kwamba hawa watu wamevamia kwenye eneo letu wamejenga? Hii inamaanisha kwamba kulikuwa na makubaliano awali. Kulikuwa na amani wakati tunafanya maendeleo. Kwa nini leo wanayakataa hayo makubaliano ya awali? Kwa nini leo wanakana? Kibaya zaidi, inafika hatua mzee wa mshili wa boma ya Kwandosi anakuja mahakamani na kukana kabisa kusema kwamba hajawahi kushuhudia mtoto wake akioa. Mimi hajawahi kuniona, sio tu pale bomani, hata kwenye msiba wa babu ambaye ni baba mkwe wangu hajawahi kuniona. Kitendo ambacho kiliniudhi, afu kizingatia anayefanya hivyo ni kiongozi anayeitwa kiongozi wa ukoo, mzee ambao kikawaida, kidesturi na mila za Tanzania, wazee ni tegemeo. Kwamba kwenye vitu kama hivi mambo yanavyoharibika, wazee ndio wanaitwa kuyatengeneza. Lakini imekuwa tofauti kabisa kwenye boma ya Kwandosi kwamba wazee ndo wanatumika kubomoa.
Mwisho kabisa.
Utekelezaji umeanza, na hata sasa hivi ninavyoongea na wewe ndugu mwandishi, tumetoka kufanya utekelezaji. Ni kwamba tu bado hatujapata mteja wa kununua lile eneo, na tuko kwenye mnada kwa yani mpaka siku 7 kutoka sasa. Mnada unaendelea mpaka tutakapopata mteja wa kununua pale.